Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna habibana wa muallimana wa ustadhana nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam khatamul anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-amin warham allahumma mashayikhana wa amwatana wa walidina wa jami'il muslimina ajma'in wa sallim tasliman kathira. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna habibana wa muallimana wa ustadhana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ayuha al-izza, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, nimeanza na shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, shukrani ya kipekee kwake kwa neema na fadhila alizotujaza waja wake, miongoni mwa neema ambazo tunafaharisha kuwa nazo. Tuko hai, tumeitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala pale tuliposikia hayya ala salah, hayya ala falah, tukakiri ya kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Shukrani hii tunaipeleka kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema na fadhila na kutujaza sisi, kutuumba tukiwa binadamu wenye kumkubali yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume aliyemtuma yeye Allah kuwa mtume zama hizi za mwisho. Allahumma salli ala hadha nabii amin. Ndugu zangu Waislamu, ziada ya rehma irudi kwa mtume huyo, mtume ambaye amekuwa ni kigezo chema kwetu, mtume ambaye amekuja kuiweka dunia salama, dunia aliyoifundisha akaondoka na mafundisho yake akawa ni yenye kufuatwa, huku dunia ikiwa na amani na utulivu, mapenzi, huruma na matarajio mema kwa ambao wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hapa duniani tupo kwa ajili ya kumwabudu Allah, tutaondoka tutaenda kuishi katika maisha mengine, maisha ya barzakh, marhalatul qabri, na baadaye tutakwenda kusimamishwa yaumul qiyama, tukisubiri hisabu kwa matendo tuliyoyatenda waja katika hii dunia. Ya Rabbi, tujalie matendo yetu mema tuliyoyatenda yawe mengi ili tupate rehema zako. Ya Rabbi, nakuomba katika yale makosa ambayo tuliyoyafanya, ewe Allah, kwa jina lako Aghafur Arrahmanur Rahim, tusamehe, utupe rehema zako. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika vita vikubwa. Dunia inaelekea katika upande ambao ni vita dhidi ya Uislamu. Vita hivi sasa vimekwenda kwenye ghazwatul fikra, katika mawazo, fikra. Tumezoea kuiona dunia ikikubali mambo au kukataa kwa mtiririko maalum. Ukija na idea yoyote katika hii dunia, lazima ipate na baraka za scholars, yani baraka za wasomi. Kitu chochote kile kinaangaliwa wasomi wanakitizama vipi, iwe wa kidunia au scholars wa kiimani. Hawa scholars mambo ambayo wanakwenda wanayaingiza katika kitaalamu, wanaingiza pia afya inasemaje katika lile ambalo wanalolitetea. Nizungumzie swala ambalo niliahidi kulizungumza, ushoga unaoenezwa duniani. Hivi ni vita vikubwa sana, vita ambavyo vishaanza kupata baraka za scholars wa Tanzania.
Tulikuwa tunawategemea, tukiwaheshimu, tukiwakubali kutokana na elimu zao walizokuwa nazo. Scholars hawa au wasomi hawa wanatoa baraka ya mambo. Sasa jambo linaanza kwa scholars, kwa hao wanawazuoni, wasomi, baadaye yanakwenda kwa wanasiasa, yanapata baraka zao kisiasa. Mnaiona dunia inavyokwenda, kwamba lengo madhumuni la kuenea ushoga, wanatakiwa watambuliwe na wanasiasa, watambuliwe kidiplomasia, nchi itambue kwamba ushoga unatakiwa kuwepo katika nchi. Mutambue nyinyi kwamba ushoga una haki yake. Wanasiasa wapate baraka zao. Namshukuru Allah, nampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Allah muhifadhi ya Rabbi. Kakataa swala la ushoga kulitambua nchini. Nyinyi mliwahi kusikia kipindi cha nyuma kuna mwanasheria mmoja mkubwa hapa Tanzania akisema kwamba yeye yupo tayari kutetea haki za ushoga. Bahati mbaya, mwanasheria yule ni Muislamu aliyetoka katika mifupa ya Uislamu. Anajua, anasema kwamba dini zote hazikubaliani na ushoga. Uislamu haukubali ushoga, na Ukristo haukubali ushoga, Ubaniani haukubali ushoga na kwengineko. Lakini yeye kasimama kidete kwamba atatetea haki za mashoga. Ndio tunakumbuka kauli moja mashehe wetu walishawahi kusema, tusomesheni watoto wetu katika elimu yenye manufaa. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawatokuwa sawa wenye kujua na wasiojua. Quite different, tofauti kubwa. Jambo la ushoga sasa, au jambo lolote likitaka liingie, linakwenda kupata baraka na kusambazwa na vyombo vya habari kwa kutumia waandishi wa habari. Mifano ya mambo yapo katika masala mbalimbali, ukiacha pembeni ushoga. Vyama vingi vya siasa vilivyoasisiwa vilikwenda kwanza kwa scholars, wasomi, na ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alipotaka kuweka jambo sawa la maridhiano ya kisiasa, aliwateua wasomi wakaingia, kikaitwa kitu kinaitwa kikosi kazi. Wasomi maalum waliingizwa mpaka wasomi wa dini. Ushoga umeshapita katika hatua ya kwa wasomi, na baadhi ya wasomi wameeleza kutokuwa na madhara kwa muingiliano wa kinyume cha maumbile, ikiwemo mwanamme kumuingilia mwanamme mwenzake au mwanamme kumuingilia mwanamke katika njia ya kinyume. Ndugu zangu Waislamu, sisi ni Waislamu, tuna mwongozo, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuna aliyeshushiwa kitabu kile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kiongozi wetu shupavu, jemedari mahiri, ambaye Allah yeye mwenyewe anasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Huyu Muhammad hasemi kwamba nafsi yake inatamani kusema akaamua kusema, isipokuwa analolisema ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala aliumba haya matamanio, matamanio ambayo mnakubali kwamba yalianzia tokea kwa Nabiillahi Adamu alayhi salatu wassalam. Alivyoumbwa Adam akatolewa Hawa, pakawepo matamanio. Matamanio yakataka kumfanya Nabiillahi Adamu alayhi salatu wassalam na yeye kumtamani Hawa. Haya matamanio yamekwenda mpaka kwetu sisi, tunayo matamanio, yakawekwa vizuizi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikaribie zina, hakika ya zina ni uchafu, tena ni njia mbaya. Ndugu zangu, tukiambiwa tunakwenda safari, kuna barabara mbili. Barabara hii safi ina lami, ukiipita mpaka Morogoro utatumia masaa mawili, ambayo ni kilomita mathalan 200. Na kuna njia hii mbovu ina kilomita 150, umepunguza kilomita 50, lakini barabara hii ni chafu, ni mbovu. Kibinadamu utaona nipite hii njia iliyokuwa sahihi safi, ambayo itaniondoshea madhara. Hii chafu nitakutana na makorogation, nitaumiza chombo changu cha usafiri, katikati pengine kuna wanyama wakali. Barabara hii nimeambiwa chafu, ina athari moja, mbili, tatu. Mwanadamu ataamua kupita njia iliyokuwa safi. Matamanio yapo yakazuiwa, njia hii ni chafu ya kuiendea ya zinaa, tena uchafu, tena ni njia mbaya. Kila mmoja anajua kama sehemu ya maliwatoni, toilet, hamam ni sehemu chafu. Kwa hiyo mtu akienda anakwenda kwa tahadhari na uchafu ule. Ukiambiwa hapo ulipokaa pachafu, mwanadamu huondoka na kusema kwamba natakiwa kukaa katika sehemu iliyokuwa sahihi. Uislamu ukaweka njia badala ya kuzuia. Kitu kikizuia maji, ukiyazuia katika sehemu ambayo yanatiririka, umejenga hodhi, yakiwa yanatiririka, kama hukuyatafutia njia ya kutoka, maji yale yataweza kuleta athari, athari ambayo inaweza ikawa ni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akafungua uwanja akasema, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ila akhir al-aya. Opportunity, fursa ikaja kuzuia kwa matendo haya machafu na maovu ni kuingia katika njia ya ndoa. Mtakuwa mashahidi, ndoa inajenga heshima. Mtu akimwozesha binti yake, anayemwozesha anakuwa ana mapenzi naye zaidi. Wengi tumeshuhudia katika harusi zetu, baba mkwe anamkumbatia mkwewe, nimekukabidhi. Tena anaalika na watu mashuhuri, anavaa vizuri, anakuwa mwenye furaha. Ndoa iliyoelekeza Uislamu ni tofauti na ukijua binti yako anachukuliwa na mtu fulani, uadui wako kwake ni mkubwa. Mfano wa haya ndiyo madhara ambayo yaliyokuwepo katika liwati. Mfano wa haya, hebu niambie, unapata picha gani kusikia kwamba ndugu yako wa kiume uliyezaliwa naye tumbo moja ni baradhuli anaingiliwa na mtu mwanamume mwenzako? Itakuathiri kisaikolojia, itakuumiza. Kuna mtu mmoja alikuwa yeye ni mfanyaji mkubwa katika haya mambo, na watu wakachukua ahadi na wao kumfanyia mtoto wake, na kweli siku alokuja akashuhudilishwa kwamba mtoto wako tumemfanya, alipata stroke pale pale, on the spot, kuona akaanguka stroke, akakimbizwa. Alikaa zaidi ya miaka kadhaa kitandani, mwisho akatangulia mbele ya haki.
Ubaya wa tendo la liwati, madhara ya liwati. Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba mwanamme na mwanamke, yeye ni mjuzi zaidi, alimul ghaibi wa shahada, anajua mwanamme afanye nini. Leo tunakoelekea, watu wanakokwenda ni kwamba mabaradhuli waongezeke, wawe wengi, pesa nyingi inatumika. Target yao, lengo lao ni kuona sasa tukifanya maandamano ya siku ya wafanyakazi duniani, watu wanakwenda wafanyakazi. Mfano, taasisi fulani inatoa wafanyakazi wake. Sasa hivi unakuwa unaulizwa, ulifanyika uteuzi hapa katikati. Leo nimeshuhudia kwenye vyombo vya habari jana, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi aliteua viongozi, makatibu wakuu wa wizara. Wanahabari la mwanzo alilouliza idadi ndogo ya wanawake. Taasisi ya vyombo vya habari vya wanawake, la mwanzo anauliza mbona idadi ndogo ya wanawake? Kuna wanawake wawili. Wako watetezi pia wa walemavu. Kwenye taasisi yako kuna walemavu wangapi? Tuambie. Inafikia pahali sasa una dimandi, nao walemavu watano kwenye ofisi yangu, mazingira yao yakoje? Target yao sasa, mkifanya maandamano kwenye taasisi uulizwe, taasisi yako mna mabaradhuli wangapi? Huko ndiko kunakoelekea. Ukiteua kuna wizara maalum za wanawake, kuna wizara zinahusiana na walemavu. Tutakwenda huko mbele, target yao wanataka kuwe na wizara inahusiana na mabaradhuli. Sasa huko yatakwenda kama ambavyo yalivyokwenda. Kuna baadhi ya nchi zililalamika kwamba wana watu wengi, wakalazimisha azae mtu mmoja. Sasa hivi wanalalamika ile grafu ya vijana inaonekana ni ndogo, wazee ni wengi. Sasa wafanye nini? Watafute wafanyakazi. Ile nchi yao wafanyakazi, nchi yao ina kazi, haina wafanyakazi. Sisi wa Afrika, sisi Waislamu tumeelekezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuzane kwa wingi ili yaumul qiyama ili akajifakharishe. Liwati haitokubalika katika Uislamu. Katika malengo hayo yao, mikakati yao, sisi kwetu Waislamu tuna nini? Sisi kwetu kama Watanzania hatutaki ushoga. Tuna mikakati gani? Vitu gani wanavyotumia katika kuhakikisha wanatusambazia hili tatizo? Ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari viko vingi. Kuna electronics kama ambavyo unavyoona television na hizo social media na kwingineko. Kuna magazeti, malengo yao wanakuja huko. Sasa hivi wanatumia social media, na ndio maana ukakuta ushoga umeongezeka kwa sababu ya kuwa na simu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ghurril mayamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu katika imani, narudi tena kuwahusieni katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kuna mauti hapo, na wahusieni wenye kuamini, mcheni Allah ukweli wa kumcha, zingatieni yasije yakawafika mauti kinyume cha kuwa ni Waislamu.
Na mimi natumia nafasi hii kuwahusieni katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, social media sasa zimekuwa zikitangaza. Kawaida jicho likiona moyo hutamani. Hizi nguo zetu tulizozivaa, ukimwona mtu anavaa suti na wengine wanakwenda up to date, anatafuta color of the year, yani rangi ya mwaka. Hizi nguo katika mavazi haya kuna nguo ya mwaka, suti rangi ya mwaka. Mwaka huu 2022 rangi yake aina gani? Anakuwa anaangalia, halafu anaupeleka katika moyo wake. Mliovaa kanzu na fulana na nguo nyingine, macho yenu yameangalia kupendezewa na mlichokivaa. Wanaoangalia social media katika mambo ya liwati, hizi simu mtu akiangalia zinaathiri nyoyo zetu. Wengi walioingia hivi vitu sitakiwi kuvieleza undani sana, lakini wengi walioingia katika liwati, ukikaa nao ukizungumza nao, ni masuala ya kugeza. Yuko mtu aliulizwa swali, mtu wa unga, teja mmoja hivi wa unga, akaulizwa swali, wewe ulijikuta vipi unaingia kwenye madawa ya kulevya? Asema mimi nilikwenda nikaukuta, nikaambiwa huu ndo unga, hebu niuone huu hapa, uonje basi. Akachukua kidogo akatumia. Stimu aliyoipata pale, anasema kwenda nikawa sasa naitafuta, natafuta stimu ile niliyoipata mwanzo, ile raha aliyoipata mwanzo anaitafuta. Kila akiendelea kutumia haipati kama ile aliyoipata mwanzo, kwa hiyo anaitafuta. Walioingia katika ubaradhuli wengi wameathirika na kuangalia katika simu, TV. Zama zile kulikuwa na video deck zile, waliangalia huko. Anaathirika kwa kuona, moyo unakwenda, anatamani afanye, mwingine anafanywa. Ukiacha wachache ambao wamerubuniwa kwa vitu fulani, lakini huko kurubuniwa kwao walitumiwa katika hivi social media na vitu vinginevyo kuhakikisha kwamba wanaingia na wao wanaona yule anavyofanya, anavyopata raha, aiza afanye au afanye. Tuna jukumu kubwa sana wa Afrika na wa Tanzania. Sasa hivi vita hivi vinaingizwa huko hata mashuleni. Wangapi tushashuhudia wakiambiwa wamefanywa na wajomba zao na baba zao wadogo? Wangapi tushashuhudia wamekwenda tumeweka boarding school, wamerudi wamekuwa vinginevyo. Muda wa hutuba hautoshi, alimradi tuzingatieni ya kwamba tupo katika vita vikubwa sana. Kila mtu sasa achunge mzigo wake. Wazazi, hakuna kumwamini mtu. Kila mtu achunge, alee mtoto wake, alinde huku akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ulinzi. Vinginevyo madhara yake yatakuwa makubwa. Kuna watu mabaradhuli humu huwezi kuamini. Kakae naye uzungumze naye, akueleze chanzo alichoanza, itakusikitisha kabisa. Abiria, chunga mzigo wako. Muislamu, chunga mtoto wako. Kullukum ra'i wa kullu ra'i mas'ula an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga kati yetu na tutaulizwa katika ule uchunga tuliochunga, uchunga tulionao tunauchunga. Baba ataulizwa kwa mkewe na wanawe, mama ataulizwa kwa chake, tajiri ataulizwa kwa wanaoongoza, hivyo imamu kwa maamuma wake. Na wahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kupambana na hili kadhia la liwati. Vita ni vikubwa, Ghazwatul fikra, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema, wakati watu wanarudi katika vita vya panga, akasema sasa tunaingia katika vita vilivyokuwa vikubwa. Tutakuja kuangalia nafsi, vita vya nafsi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka wa a'da'a ad-din واختم لنا بشهادة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب سميع مجيب دعوات يا رب العالمين. اللهم نستغفرك ونتوب إليك يا ربي، أنت الغفور الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وادخلنا الجنة في رحمتك أنت الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، وارحم اللهم مشايخنا وأمواتنا ووالدينا وجميع المسلمين أجمعين. اللهم أصلح النساء المسلمين وأصلح شباب المسلمين واجعل لنا يا رب من المتقين والفائزين في الدنيا وجنات النعيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وإقام الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Allah.